املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, angalia Waislamu wema waliotangulia, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakiheshimu msikiti. Huyu ni Hasan ibn Ali, mtoto wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, katika wale alowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni katika shabab aljanna, vijana wa peponi. Huyu alikuwa akitaka kwenda msikitini, basi hujirembesha, akavaa ahsana thiyabihi wa ajwadaha, akavaa nguo yake iliyo mzuri zaidi na ile ambayo inapendeza zaidi. Anapoulizwa anasema inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah ni mzuri na anapenda mazuri. Kuna fikra kwa baadhi ya watu waona labda kuvaa nguo mzuri itakuwa ni alama ya majivuno au kiburi. La, hatufai tuvae nguo ya shuhra, nguo ya kujitangaza, ya kujivuna, kuonyesha kwamba wewe ni bora kuliko mwingine. Lakini kuvaa nguo ya kupendeza ndivyo inavyotakikana, kwa sababu Allah apenda mazuri. Haya yalipatikana kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia kibri, akasema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min alkibr, haingii janna yule ambaye atakuwa katika moyo wake umebeba tembe ndogo yenye uzito ndogo sana ambao huwezi kufanyia taswira uzito huu. Basi kiasi namna ulivyobeba kibri kwa tembe ndogo sana, ndivyo hutoingia janna. Maneno haya yaliwagutusha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akamwambia, ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbahu hasan wa na'lahu hasan. Mmoja anapenda kuwa nguo zake ziwe nzuri, apenda kuvaa nguo nzuri za kupendeza, viatu vyake vizuri. Je, itakuwaje na mtu akiwa na kibri haingii janna, na huyu avaa nguo za kupendeza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah ni mzuri, apenda mazuri. Ina maana kwamba kule kuvaa nguo mzuri haikupunguzii imani wewe, haikufanyi wewe si mcha Mungu. Zamani hii tabia ya kuabudu bila ya kufuata mafundisho ya Mtume ndiyo inawaletea watu tabu nyingi. Ndio tukaekewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba tunalolifanya liwe lina, ndugu zetu wasema, mashiko. Usizungumze kitu hakina dalili. Zamani tukiwa wadogo tukielezewa kwamba mtu fulani alikuwa mcha Mungu, ukimuona mchafu mchafu, huku kuwa mchafu kweli ndio kuwa mcha Mungu? Vazi lake yani viraka viraka, matundu tu. Mtu ana uwezo lakini havai vizuri, hiyo ndio alama ya ucha Mungu? La, hiyo si alama ya ucha Mungu. Alama ya ucha Mungu ni nyingine. Au akiambiwa huyu ndiye wali, yule jamaa wali yule, wamuona bwana, ukimuona nguo yake, kanzu lake chafu, yani hana haja ya dunia kabisa. La, uongo bwana. Ucha Mungu, wali ana alama zake. Wali ana alama zake. Alama ya mtu kuwa wali ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kuyafanya yanayomridhisha Allah na kuyaepuka yanayomkataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio kuvaa nguo chafu, bali Allah apenda mtu avae nguo mzuri, avae vizuri, aishi vizuri. Kiasi unavyokuwa waishi vizuri, wamfurahisha Allah Subhanahu. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Lakini Rasulullah akamfundisha huyu sahaba kwamba kiburi ni nini. Akamwambia kiburi batrul haq, ni kule kuikataa haki. Hili ni jambo la haki, ndivyo dini inavyotaka. Ukaambiwa ukasema, haiwezekani bwana, mimi sitaki hivyo.
Si lazima bwana, sianzi kuswali leo. Leo mtu huyo ambaye hachungi huku, yeye yuko msikitini, mwenzake amwambia mna nafasi hapa bwana, tukabe huu mwanya uondoke. Akisongewa na mwenzake avuta mguu kando. Kwa nini? Hataki kushikanisha miguu. Na pengine asomewe na hadithi aseme hadithi hizo zimekuja leo, mimi nikiinuka marehemu babu yangu sikumwona akiswali hivi. Sasa wewe hivi, wewe umekuja kuswali kwa ajili ya babu yako? Umekuja kuswali kwa ajili ya Allah. Madamu ni haki, ifuate haki, usipige vita haki. Hiyo ndiyo maana ya kibri, ni kule kuikataa haki. Sehemu ya pili ya kibri, ghamdhu nas, ni kuwadharau watu, ukawaandareti watu, ukawa unawaona ni watu ambao kwako hamuko, you can't fit, yani wewe hutoshei kwao, yani huwezi kuwa na wao pamoja. Haiwezekani wewe kwamba na huyu fulani basi mimi. Haya ni madai ya washirikina. Wale washirikina walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kama wataka sisi tukuamini wewe na tuikubali dini hii, tupangie wakati tofauti. Hawa watu dhaifu, wanyonge, mafukara, hawa watu wageni wageni wawe na siku yao maalum na wakati wao maalum wa ibada, wakati wao maalum wa kuwafundisha dini, na sisi tuwe na wakati wetu. Hatuwezi kukaa sawa sawa pamoja na Suhaibu Rum na Bilal ibn Rabah na Salman al-Farisi. Sisi wa miji wa Maka tukae na watu kama hawa pamoja haiwezekani. Mwenyezi Mungu hilo alimkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia fala tatrudil ladhina yad'una min dunillah, usiwafukuze wale wanaomuomba Mwenyezi Mungu ambao hawafanyi shirki. Hao ndio wako, baki na hao, usishughulike na mambo yao hao. Wale wanaokuamini ndio watu wako, ndio watu wako, ubaki na wao. Hili ndilo moja katika mambo ambayo yanaonyesha ubora wa Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, annasu sawasia ka asnanil misht, watu ni sawasawa kama meno ya shanuo. Leo kwa kutotambua adabu za Kiislamu utakuta vitu hivi vapotea katika maisha yetu. Twataka kufanya misikiti kama zile nyumba nyingine wanazofanyia ibada za kimakosa. Kuna na nafasi ya watu hawa na watu wale. La, msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ala tasufuna kama tasufu almalaika. Kwa nini msipige safu kama wanavyopiga safu malaika? Safu iliyonyoka, iliyoshikana, hakuna nafasi. Hivyo ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo si kiburi kuvaa vizuri, bali kiburi ni kule kuikataa haki. Lile utakalofundishwa kuwa hii ni haki ukatae, hapo ndio utakuwa umefanya kiburi. Kiburi ni kule kuwadharau watu, basi hata huyu aniambie nini mimi? Hawa ni nani kwetu sisi? Kule kuwa utawafanya wengine wawe ni duni kuliko wewe, hiyo ndio kuwa na kiburi. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atufundisha mwanadamu hafai kumdharau mwanadamu mwingine. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'u min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Allah subhanahu wa ta'ala sema wasiwadharau watu, jamii ikadharau jamii nyingine, huenda wale mliowadharau wakawa bora kuliko wale wenye kudharau. Wale wadharauliwa wakawa na bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko nyinyi mnaowadharau. Wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wale wanaowadharau wakawa bora kuliko wao wanao wenye tabia hiyo, kwa sababu ubora wetu uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, musijitakase, musijisifu nafsi zenu, Allah ndiye anajua nani mcha Mungu, na mcha Mungu ndiye bora kwa Mwenyezi Mungu, hata awe abdan habashia. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema katika Qur'ani, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye bora zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Ni yule aliye mcha Mungu. Kutokana na maneno haya ya Hasan bin Ali radhiyallahu anhu, atuelezea kwamba imepokewa kwamba huyu Hasan bin Ali idha qama lilmasjidi, anaposimama kwenda msikitini, basi labisa ahsana thiyabi, alikuwa akivaa nguo zake zile ambazo ni mzuri zaidi. Wewe huvai kanzu yako mzuri ila umealikwa biriani mahali, ndio alipiga kanzu lako zuri, lakini msikitini waja kuchefua watu roho tu. La, haitakikani. Kama wewe wathamini biriani, chakula ndugu yangu kimekufanya utambue hapa pafaa kuvaa nguo mzuri, na mruzuku mwenye kukupa riziki chakula ukasahau kwamba wataka uende kwake vizuri, umekosa mwelekeo ndugu yangu. Ni lazima tuwe tutakuwa ni wenye kufadhilisha misikiti, kwa sababu ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tunayekwenda kusema naye na kunong'ona mbele yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa walipomuona watu yuwafanya hivyo, nguo yake mzuri zaidi aivaa akienda msikitini, fasuila an dhalik, akaulizwa hilo, kwa nini wafanya hivyo? Na jibu lake akasema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal wa inni atajammalu li rabbi, mimi najirembesha, najipamba, najieka mzuri kwa ajili ya Mola wangu, kwa sababu nenda kuswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wa huwa yaqul, na huko yuwajibu jibu hilo, na huku anasema akisoma aya ya Mwenyezi Mungu, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni pambo lenu katika kila mnapokwenda msikitini. Kwa maana kila mnapokwenda kuswali, basi iwe itapatikana hali mzuri, harufu yako mzuri, vazi lako mzuri, uso wako mzuri, kwa sababu ulipokwenda ni patukufu na pamejaa watukufu. Malaika wako ndani ya msikiti, na hawa wote waudhiwa na kile kitakachowaudhi watu wengine. Tuiangalie hali ya misikiti yetu leo, ndugu zangu Waislamu. Ndivyo tunavyofanya hivi. Ni wangapi, kama nilivyotangulia kusema, kwa nguo zao chafu, kwa nguo zao za kazi, wengine kwa nguo zao za michezo. Mtu atoka riadha, atoka kufanya mazoezi, basi ametegesha mazoezi yake mpaka wakati wa swala, ndio akatisha mazoezi, yuaingia msikitini ili asimame mbele ya Mola wake. Hakika huku ni kudharau ibada hii tukufu ya msikiti. Hakuna pahali ambapo mwanadamu atakikana apaheshimu na awe akipatambua kwamba ni pahali pema, pahali patukufu zaidi ya msikiti. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie mioyo yetu ni yenye kufungamana na msikiti. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.
املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان. املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان.